Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuhusia, mtume akasema, ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Waislamu, jihimizeni mnapomuomba Mola wenu, muombeni mkiwa na yakini ya kwamba atakujibuni, atakupokeeni maombi yenu. Kwa hiyo Mungu anatuhusia, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatuhusia akisema, wa idha sa'alt fas'alillah. Ibn Abbas, na nyinyi Waislamu mtakapoomba muombeni nani? Allah. Wa idha sta'ant fasta'in billah. Nazingatia sana, wakati wote utahitaji msaada, utahitaji kutezwa nguvu, una shida zako unataka ziishi, ukitaka tegemezi wa kutegemewa mwenye haki, fasta'in billah, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila siku unasali unapiga kelele ukisema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako ndio tunakuabudu Mola wangu, na wewe peke yako ndio tunakutegemea. Kwa hiyo wa idha sta'ant fasta'in billah, na utakapotaka kuhitaji msaada tegemezi Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akamaliza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi abi wa ummi akasema, wa'lam, Allahu akbar, wa'lam, elewa, tambua vyema, anna al-ummata law ijtama'at, laiti umma mzima ukajikusanya, binadamu wa mwanzo wao na wa mwisho wao na majini yakiwepo, vyote vikajikusanya kwa pamoja, ala an yanfauka, ili vikunufaishe kwa tendo au kwa jambo fulani, lan yanfauka illa bishai'in kad katabahu Allahu lak, hawatoweza kukunufaisha kwa lolote lile isipokuwa lile ambalo amekuandikia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Alichokupangia Mungu chako ni chako. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, man yuti' Allah wa rasulahu faqad rashad wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad ghawa wa la yadhurru illa nafsa wa la yadhurru Allah shay'a. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamwabudu, tunamtegemea, tunamuhimidi, na kwake Mola wetu tunajilinda na maovu yetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna awezaye kumpotosha, na yeyote katika waja aliamua mwenyewe kukiuka kunako sheria zake Mola, naye akamwacha katika upotovu wake, hakuna kiumbe yote awezaye kumuokoa wala kumuongoza. Imani itakayomsaidia kila Muislamu ni pale ataishi akadumu akafikia kufa akiamini ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja peke yake, hana mshirika kunako swala lolote la ibada, na Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ni mja wake Mungu na ni mtume wake. Ya Rabbi, tunakuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na hadithi na sahaba kiramu watakatifu na wote miongoni mwa waja wako wenye nia nzuri za kufata mafunzo sahihi ya Uislamu sawa na mwenendo aliotuachia mtume hadi siku ya mwisho. Mungu tujalie na sisi tuweze kuwa miongoni mwa kundi hili. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, kabla hatujaingia kwenye darsa kama kawaida yetu nasaha, leo tuifate nasaha aliyohusia umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam zama hizo, kupitia sahaba mdogo wakati huyo ajabaligh, bado kijana mbichi. Mtume anamtizama Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Mtume anamsogeza Ibn Abbas karibu yake, anamuhusia Ibn Abbas na akiuhusia umma, kwa sababu mtume ni mtume wa umma mzima, sio mtume wa sahaba mmoja. Akizungumza maneno mazito, Anamwambia, ya ghulam, ewe kijana, ewe mtoto, inni uallimuka kalimat, fungua masikio yako vizuri, acha kifua chako wazi, nifate kwa makini ambayo ninayotaka kukueleza. Inni uallimuka kalimat, nataka nikufunze maneno, maneno muhimu sana katika maisha yako ya duniani. Ukiyazingatia utaishi maisha yako bila lawama ya kumlaumu yoyote katika viumbe. Ukiyazingatia utaishi maisha yako ukimtegemea Mola wa viumbe. Ukiyazingatia utazifanya sababu, na ukiwa na matumaini ya kwamba yule anayemiliki sababu akipenda unachokitaka utakifikia, na kama hajapenda ukapenda wewe, hata uzidishe sababu huwezi kukifikia. Inni uallimuka kalimat, kijana, ninakufunza maneno. La kwanza Mtume akamuhusia Abdullah ibn Abbas na umma mzima akasema, ihfadhullaha yahfadhuk, ihfadhullaha yahfadhuk, ihfadhullaha tajiduhu tujahak. Anamwambia Ibn Abbas, muhifadhi Mwenyezi Mungu, jihimize kumuhifadhi Mwenyezi Mungu na yeye atakuhifadhi. Jihimize kumuhifadhi Allah na yeye atakuhifadhi, kwa sababu ndani ya Qur'ani Mungu alishasema hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, je, kuna malipo ya wema isipokuwa wema? Kimuhifadhi Allah na yeye atakuhifadhi. Nini maana ya kumhifadhi Allah? Au vipi utamuhifadhi Allah ili hali ya umuoni, lakini unaamini kwamba yupo na unaamini kwamba yeye anakuona kwa yote unayotenda asiri na ya dhahiri. Kumhifadhi Allah ni pale ambapo utahifadhi sheria zake, kila alichokuamrisha uwe mwepesi kukitekeleza kadiri ya uwezo, na kila alichokukataza acha bila kuchagua wala kubagua. Ukifanya hivyo utakuwa umemhifadhi Allah. Allah hapendi atuone katika yale aliyotukataza, na Allah anafurahi anapotukuta na kutuona katika yale aliyotuamrisha. Ukiyatekeleza maamrisho yake ukaacha makatazo yake, unakuwa umemhifadhi Allah. Mtume anasema ihfadhullah tajiduhu tujaha, na ukimhifadhi Allah kwa kutekeleza amri zake kadiri ya uwezo wako na kuacha aliyokukataza bila kuchagua wala kubagua, utakapokuwa unafanya hayo, Allah subhanahu wa ta'ala kila siku utamkuta mbele yako. Nini maana ya kumkuta mbele yako? Kila utakapohitaji kutekeleza jambo lako utakuwa pamoja na Allah. Kila utakapohitaji msaada wake Allah utaupata, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameahidi, innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Mwenyezi Mungu anapokea maombi ya wacha Mungu. Kwa hiyo ukitekeleza amri zake kadiri ya uwezo, ukaacha makatazo yake, tayari unaingia katika timu la wacha Mungu. Ihfadhullaha tajiduhu tujahak, utakuwa umemhifadhi Allah, na ukimhifadhi Allah utamkuta kila siku yuko mbele yako. Na hilo ndo tunalilia, kwa sababu ukiwa na Allah hata ukachukiwa na viumbe wote utakuwa hujaomba lolote, na ukimkosa Allah ukawa na viumbe Mungu akakuacha utakuwa hujafaidi lolote. Kikubwa tutafute msaada wa Allah, tusitafuti msaada wa binadamu, kwa sababu nyoyo za binadamu ziko kwenye vidole vya Allah, anazigeuza anavyotaka. Aweza Mwenyezi Mungu akapindua nyoyo za binadamu waliokuwa wagomvi kwako, waliokuwa maadui zako wakakupenda, kama gisi anaweza akazigeuza Allah waliokuwa vipenzi vyako wakageuka kuwa maadui. Tafuta radhi zake Allah. Akikuridhia Allah, ana uwezo wa kugeuza nyoyo za viumbe wake na wao wakakuridhia, na kinyume chake akikuchukia Allah, hata ukaridhiwa na viumbe, ana uwezo wa kugeuza nyoyo zao na wao wakakuchukia, kwa sababu Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Ihfadhullaha tajiduhu tujahak. Mtume anamwambia Ibn Abbas, hifadhi Mwenyezi Mungu utamkuta mbele yako, atakuwa na wewe kila jambo lako. Wa idha sa'alt fas'alillah. Usia watatu Mtume anautoa kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na kwa umma mzima anatuhusia Mtume, wa idha sa'alt fas'alillah, na wakati wowote utataka kuomba Muombe Mwenyezi Mungu. Jihimize Abdallah, maombi yako kabla ya kuomba binadamu, anza muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wengi wao wanakosea. Mtu anapokuwa na shida, la mwanzo namjia mbio, nani nitaenda kumuomba? Nani nitaenda kumuomba? Wakati Mungu alishatoa ofa, wakati Mungu alishatangaza, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Muhammad, wanakuuliza maswahaba, niko karibu waniombe kwa sauti la chini, au niko mbali waniombe wakipiga kelele? Watakapokurudia kukuuliza waambie fa inni qarib, mimi niko karibu nao, ujibu da'wata da'i, na niko tayari kujibu maombi ya muombaji, idha da'ani, pindi anapo niomba. Wakati wote ukimwomba Allah yuko tayari kujibu maombi yako pindi unapomuomba. Lakini Mungu anatoa sharti, anasema falyastajibu li, lakini ili na mimi niwatekeleze hayo, na wao wajipange, wawe tayari kunikubalia mimi, wawe tayari kunikubalia mimi. Kumkubalia nini? Tuwe tayari kumkubalia Mungu nini? Mungu anataka nini kwetu? Allah subhanahu wa ta'ala ni ghani wa kulli shay, Mwenyezi Mungu ni tajiri juu ya kila kitu, lakini anachokusudia tumkubalie Mungu lengo aliyotuleta hapa duniani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bas tutekeleze ibada yake ipasavyo bila kumshirikisha. Falyastajibu li, watekeleze ibada kwa ajili yangu peke yangu. Waliyu'minu bi, na watakaponiomba wasipimi, lakini waniombe wakiwa na imani ya kwamba nitawapokelea maombi yao. Matokeo la'allahum yarshudun, wakifanya hayo mawili, wakanitekelezea yale niliyoamrisha, wasinishirikishe kunako ibada, na wakaniomba wakiwa na ikhlas na wakiwa na yaqini ya kwamba nitawajibia, la'allahum yarshudun, hapo ndio watapata kufanikisha. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuhusia, mtume akasema ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijab. Waislamu, jihimizeni mnapomuomba Mola wenu, muombeni mkiwa na yakini ya kwamba atakujibuni, atakupokeeni maombi yenu. Kwa hiyo Mungu anatuhusia, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatuhusia akisema, wa idha sa'alt fas'alillah. Ibn Abbas, na nyinyi Waislamu mtakapoomba muombeni nani? Allah. Wa idha sta'ant fastain billah. Nazingatia sana, wakati wote utahitaji msaada, utahitaji kutezwa nguvu, una shida zako unataka ziishe, ukitaka tegemezi wa kutegemewa mwenye haki, fastain billah, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila siku unasali, unapiga kelele ukisema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako ndio tunakuabudu Mola wangu, na wewe peke yako ndio tunakutegemea. Kwa hiyo wa idha sta'ant fastain billah, na utakapotaka kuhitaji msaada tegemezi Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akamaliza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi abi wa ummi akasema wa'lam, Allahu akbar, wa'lam, elewa, tambua vyema, anna al-ummata law ijtama'at, laiti umma mzima ukajikusanya, binadamu wa mwanzo wao na wa mwisho wao na majini yakiwepo, vyote vikajikusanya kwa pamoja, ala an yanfauka, ili vikunufaishe kwa tendo au kwa jambo fulani, lan yanfauka illa bishaiin kad katabahu Allahu lak, hawatoweza kukunufaisha kwa lolote lile isipokuwa lile ambalo amekuandikia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Alichokupangia Mungu chako ni chako, hakiwezi kuwa cha mwingine wallahi. Na kile hakukupangia Mungu, fanya ujuavyo, hakitakuwa chako. Chako ni cha kwako na cha kwake ni cha kwake, na cha kwake kamwe hakiwezi kuwa chako na chako hakiwezi kuwa chake. Mwenyezi Mungu anagawa anavyotaka. Kilichobaki tumtegemee Allah na tuzifanye sababu nzuri bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu wala bila kukata tamaa, kwa sababu Mtume ameshatuambia wazi, hata wakajikusanya umma mzima ili wakunufaishe kwa kile ambacho Mungu amekuandikia, hicho ndo utakipata. Kinyume na hivyo, hasha lillah, lan yanfauka illa bishaiin kad katabahu Allahu lak, hawatoweza kukunufaisha isipokuwa kwa kile ambacho amekuandikia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Walau ijtamaat, kinyume chake, hata kama umma mzima Binadamu na majini na vingine vyote vikajikusanya fasi moja, ala an yadhurruk, kwa lengo moja tu, ili wakudhuru, ili wakufanyie kibaya, wakupoteze, wakuumize. Lan yadhurruk, hawatoweza kukudhuru, illa bishaiin kad katabahu Allahu alaik, isipokuwa kwa kile ambacho atakuwa Mungu amekupangia. Mungu akikupangia kikupata kitakupata, lakini kama hakukupangia Mwenyezi Mungu hakiwezi kukupata. Ndiyo maana tuamini hayo na tuyatembelee hayo. Usimwogopi sana binadamu ukavuka mipaka. Usimwogopi binadamu mwenzako ukavuka mipaka, lakini wakuogopwa ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ni mpole na Mwenyezi Mungu ni mrehemevu na ni msamehevu, lakini pia akichukia Mwenyezi Mungu anaadhibu vibaya. Jilinde sana usiwi sababu ya wenzako kuweza kuipata adhabu juu ya yale ambayo yanayokuwa umemkosea. Tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaishi zama mbaya, zama za fitna, zama ambazo mtu anaweza kukufitini na kukuchukia bure tu, hujamfanya lolote, lakini akakuchukia. Labda pengine neema yako ndogo ambayo unayo ikawa ni sababu ya kukuchukia na kukuhusudu. Kwa hiyo tumtegemee sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sisi kama sisi ni viumbe dhaifu, wa khuliqa al-insanu dhaifu. Sisi kama sisi hatuwezi kujipigania, wala sisi kama sisi hatuwezi kujitoshelezea, bado tunahitaji msaada wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujaze imani katika vifua vyetu. Inshallah tuendelee na darasa letu, na leo inaonekana hatukia kwenye kipengele ambacho tulisimama jana tulipokuwa tunaonesha moja kwa moja kwamba tumlilie sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho mwema. Na mwisho mwema tulikariri neno hilo tukasema ni kufa ukiwa uko Muislamu, kwa sababu ishara zote, iwe aya ambazo ziko ndani ya Qur'an, iwe pia ahadithi ambazo tulizisoma jana, zote zinaonesha kwamba man mata ala al-kufr, yoyote atakayefishwa ili hali ni kafiri, ni kwamba siku ya Kiyama huyo ataingia motoni na ataishi humo milele bila kutoka. Nadhani tulifikia kwenye kipengele hicho. Waqala Safarini, na hapa ndio tulikuwa tumefikia. Al-Imamu Safarini naye akazungumza akasema, wa amma ahlul kufri wal juhud fahum fi nari jahannam kullama marra alaihim zamanun awlada lahum al-khulud. Al-Imamu Safarini akazungumza pia akasema, hakika makafiri na wale wote ambao waliopinga sheria zake Allah Subhanahu wa Ta'ala duniani, hawakutaka kufata aya zake Mwenyezi Mungu, wakawapinga mitume wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila walipoelekezwa kunako dini hawakukubali. Hao wote fahum fi nari jahannam, wote wakifa katika hali hizo ni kwamba siku ya Kiyama watakuwa na wataingizwa katika moto wa Jahannam. Mungu tunakuomba ututenge mbali na moto wa Jahannam. Naam, kullama marra alaihim zamanun awlada lahum alkhulud, kadiri ya gisi masiku yatakuwa yanakwenda wakiwa na matamanio na wakitamani kwamba watoke, lakini halitowezekana kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha wao kutoka motoni, wataishi umo milele. La yuftaru anhum aladhab, na adhabu watakayoipata humo kamwe haitoisha, itakuwa ni adhabu wanaipata kila wakati, wala yanqati, wala haitosimama, itakuwa ni adhabu mustamir, yani ni adhabu ya kuendelea muda wote watakuwa humo. Wala inbaka ahaduhum wastaghatha yantafi, hata ikitokea mmoja wao baada ya kuadhibika sana akaporomosha kilio, wa inbaka, hata kama akalia, na watalia, na wakati mwingine watalia wanamlilia Allah, wakati mwingine watalia wakimwambia Malik ambaye ni khazratu jahannam, ambaye anachunga moto, kwamba mwambie Mola wetu Allah atupunguzie japo hata siku moja, tupumzike basi adhabu. Lakini wataambiwa hapana, hiyo ndio hali ambayo mtaishi humo milele. Hata wakilia, hata wakihitaji msaada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupunguziwa adhabu, hawatopunguziwa. Fa adhabuhum mutawasilu fi dari alhawan, na adhabu yao hiyo itaendelea na haito katika nyumba hiyo ya wanyonge, wakimaanisha kwamba nyumba hiyo ya moto wa Jahannam.
ambayo watu watakuwa ni kama madhalili mle wakipata adhabu yake. Mwenyezi Mungu tunakuomba ututenge mbali na moto wa Jahannam. Wa idha takarrara anna hadha huwa hukmu al-kuffar fi al-akhirah, kama tulivyozungumza kwamba makafiri wakifa katika ukafiri wao, hukumu yao siku ya mwisho akhera ni kwamba wataishi motoni milele, wa huwa al-khulud fi an-nar, kwamba wataishi motoni milele. Fa innahu ma dhalika laysu fi darajatin wahida min al-adhab. Na hili ni kubwa sana la kuzingatiwa, ili tusije tukaulizane maswali huku nyuma. Je, makafiri tumeshasikia kwamba wataingia motoni na motoni wataishi hemo milele. Swali lililobaki, makafiri wote adhabu yao motoni itakuwa sawa? Majibu ni kwamba hapana, hata kabla hatujasoma. Kama jinsi waumini watakaojaliwa kuingia peponi, Mungu atujalie tu miongoni mwa hao, hawatokuwa sawa kwenye daraja ya pepo, kwa sababu peponi pia kuna zidiana. Yaliyokuwa kwenye daraja ya pili yanazidi yaliyokuwa kwenye daraja ya kwanza, na yaliyokuwa kwenye daraja ya tatu yanazidi yaliyokuwa kwenye daraja ya pili. Na pepo iko na daraja 100. Amesema hivyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amesema aljannatu mi'atu daraja, pepo ni daraja ngapi? 100. A'laha, ya juu ya zote, alfirdaus. Mungu atujalie tuipate hiyo, Allahumma amin. Na kwenye hadithi nyingine Mtume akasema, wa idha sa'altumullaha aljannata fas'aluhu alfirdaus fa innaha a'la manzilatan, na mtakapomuomba Mwenyezi Mungu pepo, unapoinua mikono na muomba Mungu akuingize peponi, Mtume anasema fas'aluhu alfirdaus, muombe kwamba Mungu niingize katika pepo ya Firdaus. Taja hiyo, muombe Mungu na mimi nataka kule ile first, ile ya mwanzo. Usijidharau, muombe ile ile. Mtume anasema fa innaha a'la manzilatan, hiyo ndiyo pepo ya juu ya zote. Kuna hikma ndani yake. Wakazungumza baadhi ya ulama wakasema kwamba hata kibinadamu ukawa na shida kimaisha, alafu ukanyanyuka ukasema mimi naenda kwa tajiri fulani kumuomba kitu, ukanyanyuka ukaenda kwa tajiri fulani unayemjua wewe, kisha ukafika kwa tajiri ukamwambia, mimi maisha magumu, hali ngumu, nilikuwa nahitaji unisaidie nipate hata beskeli, nipate hata beskeli hizi za kawaida, ili nione kama anaweza kufanya hata kazi ya kubeba mizigo na kubeba watu, taxi velo mnaita nyinyi Burundi. Ukapiga mrombo wako, naomba beskeli kwa bosi tajiri kabisa. Linakuja swali, kama hakukupa beskeli atakupa nini? Na akikupa beskeli alhamdulillah umepata. Hakukupa sasa beskeli anakupa nini? Anapanda juu, atakupa nini? Mbona mjibu? Ngorofani au ngobe? Atakupa nini? Ndio maana inabidi uombe kikubwa. Unapoenda kupiga mrombo kwa tajiri, mwambie mzee, hali ni ngumu, maisha hayaendi, Mwenyezi Mungu atakupa. Unajua haji wewe uko vizuri, Allah akubariki na mali yako. Nilikuwa nahitaji na mimi pia Actros. Mbona mnacheka? Unaomba Actros. Actros si mnaijua? Sio unaomba Actros. Akikunyima hata Actros atakupa Kadina. Yaani unaomba kikubwa ili akikunyima akupe hata ndogo lakini gari. Ndio Mungu sasa. Unapomuomba Mungu muombe Firdaus. Sasa ni pepo ya 100. Hakukupa ya 100, atakupa basi hata ya 5, hata ya pili, hata ya kwanza. Almuhimu ni pepo. Ukimwomba ya kwanza hakukupa ya kwanza, unaenda wapi? Unapaona hapo. Kwa hiyo Mtume alikuwa ni mwalimu. Jamani, mkimuomba Mola wenu pepo mumuombe nini? Firdaus. Kama hakukupa ile atakupa nyingine. Sawa jamani? Alhamdulillah, ndio hikma hiyo. Kwa hiyo na makafiri motoni hawatakuwa daraja moja. Na haya ndio anayosema shekhe hapa, hum laysu fi darajatin wahida min al'adhab, la, hawatakuwa wote kwenye upeo umoja wa adhab, bal yatafawatuna fi dhalik bihasbi shiddat kufrihim wama hum alayhi min aljaraim wal atham, watatofautiana adhabu yao kule motoni kutokana na uzito wa ukafiri wao na kutokana na uzito wa makosa walioyafanya pindi walipokuwa duniani.
Kwa sababu ukafiri ndiyo ni umoja, lakini makosa wanayoyafanya katika ukafiri wao ni tofauti. Mfano, kamchukua Firaun laanatullah alayhi, alikufa ni kafiri, si ndio hivyo eh? Lakini yeye alivuka mipaka, hakutosheka tu na kupinga kama Mungu hayupo, hakutosheka na kukataa kuwa Muislamu, lakini alikwenda mbali, yeye akajiita kuwa ni Mungu, ana rabbukumul a'la, mimi ndio mola wenu wa unaona amevuka mipaka, yani ameenda kuchukua mpaka sifa ya nani? Ya Rabbul Izzati wal Jalal. Huyu hawezi kuwa sawasawa na yule kafiri ambaye alisemea Yesu ni Mungu, ingawa ni shirki na ni kafiri, lakini sio sawasawa na huyu. Huyu hajampa hata umungu mwingine, ameujipa yeye. Kwa hiyo watakuwa tofauti kwa adhabu. Kama vile vile ukamchukua Adolf Hitler, nadhani ni maarufu sana, ameua watu wengi sana. Hitler ameua watu wengi sana, idadi kubwa sana, kafiri. Na wako wengine makafiri mpaka anafikia kufa na ukafiri wake, hajaua mtu hata huyu hata mmoja, ingawa naye atakuwa motoni na huyu motoni hawezi kuwa sawa. Huyu kamaliza watu. Na hawa wengine makhubatha hawa wachafu wanaomaliza ndugu zetu kule Palestina, kama kina Ariel Sharon na wengine, wameua watoto, wanawake, watoto wadogo, mabinti, wamefanya makubwa kabisa katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, wameharibu. Kwa hiyo na adhabu yao itakuwa pia ni tofauti na adhabu ya makafiri wa kawaida. Usidanganyiki ndani ya akili yako kwamba watatoka motoni, tubaki kule kule khalidina fiha, wataishi hemo milele, hata kama adhabu yao itakuwa tofauti. Nadhani hapa ameeleweka eh? Naam. Na hiyo kama alivyosema Sheikh wakadallat ala hadha an-nusus, na haya tunayozungumza ukisoma ndani ya Qur'ani ziko aya nyingi zinaeleza hayo, na ukienda kwenye hadithi zipo. Masikitiko, Waislamu wengi hatupendi kusoma, na kusudia kusoma kwa maana ya tafsiri, kujua tafsiri inazungumzia nini. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya ya 70 hapa Sheikh amestadili pia hii katika suratu Maryam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema thumma lanahnu a'lamu billadhina hum awla biha siliya, katika suratu Maryam, baada ya kuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alisema aya kabla yake sema wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, kwamba nyinyi wote binadamu wote na majini, athaqalain, binadamu wote na majini, nyote mtapita kwenye sirat, hakuna hata mmoja atopita pale. Wa in minkum illa warid, nyote mtapita pale, ambao sirat tulishaizungumzia sana, mtapita pale kwenye ile njia ambayo itakuwa ni kilalo kimewekwa juu ya mashimo ya moto, na mwendo wa kutembea pale ni sawa na matendo yako mema ulio yatenda duniani. Nyote mtapita pale, illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala swala hilo atalisimamia mwenyewe. Thumma nunajji alladhina taqaw, Mungu anatoa ahadi, kisha itakuwa ni majukumu yetu sisi, yani Allah, nunajji alladhina taqaw, tutawaokoa na kuwanusuru wale wote waliomcha Mwenyezi Mungu, almuttaqin. Mungu atujalie miongoni mwa hao, kwa maana watapita. Wanadharu dhalimina fiha jithia, na madhalim waliokataa kufuata sheria yake Mwenyezi Mungu, waliopinga Uislamu, tutawaacha wadondoke ndani ya moto wa Jahannam, wakiwa wengine wanadondoka wamepiga magoti. Mwenyezi Mungu atuepushe na hali kama hiyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema thumma lanahnu a'lam billadhina hum aula biha suliya, na sisi tunawajua wale ambao wanastahiki kuipata adhabu kali zaidi ya wengine. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawajua. Ndio maana ukimwona kafiri au jabbar, mtu amejifanya yeye ndiye anaonea wengine, kikubwa afikisheni tu malalamiko kule kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msichoki kuomba dua. Allah Subhanahu wa Ta'ala anajibu kwa wakati ambao yeye ameupanga, na wakati anajibia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio unakuwaga ni wakati munasib. Unaweza ukamuomba Mwenyezi Mungu hata shida zako, ukaomba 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 ukaomba, na pengine nusra ya maombi yako ikachelewa kuja, na wakati itakuja, wallahi thumma wallahi, kuna wale huwa ambao wanajaliwa, yeye mwenyewe anakiri, anasema namshukuru Mwenyezi Mungu kunijibia kwa huyu wakati.
Kama angenipa ule wakati ule, labda ningeharibikiwa. Huwa yanatokea. Mfano, nakutana ni kijana bado ni mbichi, ameongea na wenzake mkundi huko, anasema kijana, ukiwa bado una nguvu alafu ukawa na mpunga, maisha yanakwenda vizuri. Sasa anakaa kila akisali, Mungu na mimi nipe, Mungu nipe na mimi mali, Mungu nipe. Yaani dua yake kubwa mali, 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 mali. Miaka inakatika, labda ameanza kuomba dua na miaka 23, anakuja kujikutana yuko kwenye miaka 50 kule, 50 ndio Mungu anamfungulia katika kizazi chake alicholea, na pengine amewalea watoto wake kwa shida, labda Mungu anamtoa huyu mmoja, ndio anatoboa, yule ndio anakuwa na mamali, alafu anamiminia mzee. Mzee anajikutana yuko na nyumba nzuri, ana gari, mapesa benki. Ye mwenyewe anakiri, anasema kwa kweli kama hizi mali ningezipata ule wakati, labda pengine hata kwenye darasa nisingekuwa naikaa, labda pengine ningekuwa mzinifu, labda pengine ningekuwa mlevi, lakini zimekuja kwenye wakati ambao hata na akili imetulia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu huwa anajibu kwenye wakati munasib. Ndio maana kila ukijiuliza swali, kwa nini naomba na sipati majibu? Kwa nini nataka lakini sifanikishi? Kwa nini? Kwani kila nikija ili kwa nini? Mungu alishakujibia, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Mwenyezi Mungu yeye anajua, nyinyi hamjui. Na ndio maana ukatizama kipande hicho cha aya kimekuja baada ya kauli yake Mwenyezi Mungu anasema asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, unaweza ukachukizwa na jambo kumbe ni kheri kwako. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, na unaweza ukapendelea jambo kumbe ni shari kwako. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Mwenyezi Mungu yeye ndiye anajua jamani, nyinyi hamjui. Kumbe nyie fanyeni tu sababu, ukifanikisha alhamdulillah, au kufanikisha na umefanya sababu, unasema alhamdulillah ala kulli hal. Hivyo ndio tumefunzwa na mtume wetu Muhammad sallallahu tauhid, kwa maana Mwenyezi Mungu tumuombe na tumshukuru kila hali, kwa sababu yeye anajua, sisi hatuyajui. Naam, qala at-Tabari fi maana hadhihi al-aya, al-Imam at-Tabari kwenye tafsiri hii aya ya 70 katika suratu Maryam, Mungu aliposema thumma la nahnu a'lamu billadhina hum aula biha suliya, anasema maana yake thumma la nahnu a'lam man haula'i alladhina nanzahu min kulli shi'atin awwalahum bishiddati al'adhab wa ahqihim bi'azimi al'uqub, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba sisi ndio tunajua wale ambao tutakao wachagua katika makundi ya makafiri ambao wanayo haki ya kuadhibiwa zaidi kuliko wengine, ambao wataipata adhabu kali kuliko wengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua. Na sisi kama tumetaja ni kwa yale ambayo labda watu waliyaona au waliyasoma. Wako wengine unakutana wanafanya ukafiri zaidi na zaidi ambao macho ya binadamu ya kawaida hayawezi kuona, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa anayaona na anajua. Li'annahu la ta'khudhuhu sinatu wala naum, Mwenyezi Mungu achukuliwi na usingizi mdogo wala mkubwa. Kwa hiyo na hao pia watapata adhabu iliyokuwa kali. Waqala Ibn Kathir, al-Imam Ibn Kathir kwenye tafsiri yake kwenye hii aya anasema almuradu annahu ta'ala a'lam biman yastahiqu min al-ibad an yasla binari jahannama wa yukhalladu fiha, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye anayejua wanaostahiki katika waja wake kuingia katika moto wa jahannama na kukaa humo milele. Wa biman yastahiqu tadhifu al-adhab, na vile vile yeye ndiyo anajua wale ambao wanastahiki kuzidishiwa adhabu ndani ya huyo moto wa jahannam. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ziko aya nyingi sana ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameonyesha hivyo kwamba makafiri hawatakuwa kwenye darajatun wahida, watakuwa kwenye adhabu tofauti. Naam, waqala Ibn Kathir kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaadhibu hasa makafiri wale ambao duniani walimpinga Mwenyezi Mungu, kwa lugha nyingine hawakukubali Uislamu, na sio tu kumpinga Mwenyezi Mungu, hawakutosheka na hilo, wakajihimiza pia kuwafunza na wengine wa ukatai Uislamu.
Na makafiri kama hao pia wapo. Yeye ni kafiri na anawaziwia wengine wasiingie katika Uislamu, anawaziwia na wengine wasiifati haki. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Nahl aya ya 88, Mwenyezi Mungu ameahidi hilo baada ya bihi minashaitani rajim. Mungu anasema alladhina kafaru, wale waliokufuru, kwa maana makafiri, wasaddu an sabilillah, baada ya kuwa walishakufuru wanawaziwia na wengine kuifata dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hao maana yake wamefanya mambo mangapi? Mawili. Wamekufuru, wasaddu an sabilillah, kisha wanawaziwia na wengine, wanawahimiza na wengine wasiingie katika dini yake Allah subhanahu wa ta'ala, wasiamini aya zake Mwenyezi Mungu. Hao Mungu anasema zidnahum adhaban fawqa aladhab, au tutawazidishia adhabu juu ya adhabu waliokutwa nayo. Kwa nini watazidishiwa? Al-Imam Ibn Qayyim rahmatullah alayhi akasema kwamba awa watazidishiwa kwa maana hii, fa ahadul adhabain bikufrihim, moja ya adhabu watakayoipata ni kwa sababu ya ukafiri wao wao, baada ya kuwa walimpinga Mwenyezi Mungu. Wal akhar, ya pili, biswaddihim an sabilillah, kwa sababu watawaziwia wenzao wasiingie katika dini yake Allah au njia zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atawadhibu mara mbili. Ibn Kathiri akaja naye akafasiri hii aya akasema, ya kwanza, adhabu ya kwanza, adhaban ala kufrihim, Mungu atawaadhibu kwa sababu wamekufa ni makafiri, na Mungu alishaahidi kwamba makafiri lazima ipate adhabu. Ya pili, wa adhaban ala saddihim nnas an ittibai alhaq, wataadhibiwa kwa kuwa waliwazuia watu wasifati haki. Wa hadha dalilun ala tafawuti alkuffar fi adhabihim kama yatafawatu almu'minuna fi manazilihim fi aljannati wa darajatihim. Na hii aya inatosha kuwa dalili ya kuonesha kwamba kumbe makafiri ndani ya moto watazidiana adhabu, kwa sababu hapo Mwenyezi Mungu amesema zidnahum adhaban fawqa aladhab, tutawazidishia adhabu juu ya adhabu waliokuwa wako nayo. Kwa hiyo ni dalili tosha ya kuonesha kwamba kumbe hao wajamaa kule watakuwa katika adhabu tofauti. Aya inayofuata katika Suratu Ghafir aya ya 46, na hii aya ni muhimu sana kwa vijana waweze kuihifadhi. Ni muhimu sana vijana waweze kuihifadhi, kwa sababu siku za nyuma, miaka miwili mitatu, kuna fitna ilikuwa inapikwa ndani ya nchi yetu na watu walikuwa wameanza kuharibika, hasa vijana. Lugha ya kusema kwamba kaburini hakuna adhabu, nadhani mnakumbuka yalikuwa hayo. Yalikuwa yanapikwa hayo na vijana wanauliza uliza hayo maswali sana, vipi Mungu atawaadhibu watu kabla hajawahesabia, kabla mzani haujapima mema, kabla kiyama hakijafika? Mbona shekhe fulani, mbona mwalimu fulani? Wakati mwingine wanataja hivyo shekhe fulani, maana wao na mashehe wao wanajua majina huko, wanasema kwamba hakuna nini, hakuna adhabu kaburini, kwamba mtu akifa tu pale anaenda ni kulala tu, kuna cha starehe wala kuna cha adhabu, anakwenda ni kulala kwa kusubiria siku ya hisabu, siku ya kiyama, huko ndo kitaeleweka. Subhanallah. Na hii aya ni dalili iliyokuwa wazi kwa yule anayotaka kuelewa, kwa sababu Qur'ani haifasiriwi na mimi wala na shekhe wala na shekhe. Qur'ani inafasiriwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hawa walioandika hivi vitabu ni kwamba walinukulu kutoka kwa maswahaba ambao walisoma kwenye madrasati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walivyomsikia mtume anavyofasiri ndio na wenyewe wakawafunza wengine. Sio wewe kwa kuwa umetoka Kiarabu kako unaona tu hili neno ni hivi, maana yake Kiswahili ni hivi, basi ulipeleke unavyotaka. La, lazima urejee kwenye kitabu cha nini, cha tafsiri. Hii aya Allah subhanahu wa ta'ala, baada liyadhi bihi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu anasema annaru yu'raduna 'alayha khuduwan wa 'ashiya. Annar, moto, yuraduna 'alayha, moto unawachoma hao waliokuwa makaburini, khuduwan, asubuhi, wa ashia, na jioni. Kwa hiyo tunaposema asubuhi na jioni, maana yake ndio siku, sababu siku imeundwa na mchana na imeundwa na nini? Na usiku.
Kwa hiyo Mungu anasema wazi, annaru yuraduna alaiha khuduwan wa ashia, moto unawachoma mchana na usiku, asubuhi na jioni. Wapi hapo? Makaburini. Kipi kinaonyesha kama ni makaburini? Kipande kinachofuata Mungu anasema wa yauma taqumu saa. Huku alishaeleza kwamba moto unawachoma mchana na usiku, asubuhi na jioni. Kisha anasema na siku ya Kiyama. Hiyo ni nyingine sasa, eh? Siku ya Kiyama Mungu atatoa amri, adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab. Mungu anasema siku ya Kiyama mtatoa sasa amri waingizwe watu wa Firaun na yeye akiwemo, yani wale aliokuwa nao Hamana na jeshi lake na wengine, ashadda al'adhab, katika adhabu kali zaidi. Kwa hii ni dalili ya kuonesha kwamba kumbe hii asubuhi na jioni si kiyama kijafika. Kiyama kijafika. Hii asubuhi na jioni ni wapi? Na vitabu vyote vya tafsiri vinasema hivyo kwamba hii ni dalili tosha kwamba hii aya inazungumzia kwamba huyu moto unawachoma huduwan wa ashia fi kuburihim, ndani ya makaburi yao. Alafu wa yauma taqumu saa, na siku kiyama kitafika, adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab, wataingizwa kundi la Firaun katika adhabu kali. Na ukatumia mantiki, ukatumia akili, kama litaingizwa kundi la Firauni katika adhabu kali kama alivyosema Mwenyezi Mungu, bila shaka Firauni ya kwake itakuwa ni kali zaidi kuliko wengine. Kwa nini? Nani anapaona? Kwa nini yeye iwe kali kuliko wengine? Ni kwa nini? Naam, yeye ndo kiongozi, yeye ndo aliwapeleka wenzake katika hizo njia potovu, kama tulivyosema kule, lazima adhabu yake itakuwa ni kali zaidi kuliko wengine. Na haya maneno ameyasema al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullah alayhi, anasema wa hadha tanbih ala anna fir'auna nafsahu fi ashad min dhalik. Hii ni dalili tosha ya kuonyesha kwamba Firaun yeye mwenyewe ni kwamba adhabu atakayoipata ni zaidi ya wengine, yani zaidi ya hao ambao ni katika kundi lake. Li'annahum innama dakhalu ashadda al'adhab taban lahu, kwa sababu hao kundi lake na wao wanaipata adhabu kali kwa kuwa walimfuata Firaun na wakamkubalia yale ambayo alikuwa anayafanya. Kumbe yeye alikuwa na kama mwalimu, kama kiongozi, lazima apate kubwa zaidi ya hilo. Na wa mina sunna, kama tulivyosema, hatuwezi kutoa dalili ndani ya Qur'an bila kugusi kwenye hadithi sahihi. Katika sunna, ma akhrajahu Muslim fi sahihi, hadithi iliyopokelewa na Imamu Muslim Ibn Hajjaj An-Naisaburi katika kitabu chake Al-Musnad Sahih, ambacho wengi wanaita Sahihi Muslim, ambacho kwenye mlolongo wa vitabu tegemezi, vitabu vinavyotumia na Ahlus Sunnah wal Jamaa, ndio kitabu kinachukuliwa nafasi ya pili kwenye vitabu vya hadithi baada ya Al-Jami'u Sahih ambayo wengi wanaitwa Sahih al-Bukhari. Sahih Muslim inakuja nafasi ya pili kwenye hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema nini? Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Ibn Abbas anasema kwa hakika mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema, mtume ndo alisema, ahwanu ahlun nari adhaban. Mtume ndo anazungumza, ahwan ahlun nari adhaban Abu Talib wa huwa munta'ilun bina'alaini yaghli minhuma dimahuhu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema ahwanu ahli nari adhaba, mtu au watu ambao watakaokuwa na adhabu ndogo, ahwan ndogo, nyepesi katika watu wa motoni, katika watu watakaokuwa na adhabu ndogo nyepesi katika watu wa motoni. Hii ni dalili pia kuonyesha kama watu wa motoni adhabu yao sio moja. Nadhani lugha inaeleweka, kwa sababu Mtume anaonyesha ahwan katika wale watakaokuwa na adhabu nyepesi ndogo, lakini miongoni mwa watu wa wapi? Wa motoni. Ahwanu ahlun nar, katika watu wa motoni adhaba. Mtume anasema Abu Talib, baba yake na Ali.
Baba yake na Ali, kwa lugha nyingine ndugu wa baba wa Mtume, ami yake Abu Talib ambaye alimlinda Mtume na alimsaidia sana. Mtume anasema huwa mutanailun binalain. Sikia sasa hiyo adhabu ndogo atakayokuwa nayo, yuko motoni, atakuwa amesimamia au amevaa viatu viwili vya moto. Kwenye hadithi nyingine Mtume anaonyesha kwamba atakuwa amesimamia vijinga viwili vya moto. Katika lugha inayoeleweka, makaa mawili ya moto, limoja hapa lingine hapa. Anakanyaga, anakanyaga, miguu yake haishiki kwenye ardhi, iko kujua vile vijinga viwili vya moto. Kutokana na nguvu ya vile vijinga viwili vya moto, anasema Mtume yaghli, kwa nguvu ya vile vijinga viwili vya moto vinapelekea ubongo wake unachemka. Ubongo huko miguu, huko wapi? Kichwa. Yeye kasimamia huko miguu, ubongo unafanya nini? Alafu Mtume anasema ndio adhabu ndogo. Ndio maana tumuombe Mwenyezi Mungu atuingize peponi bila kupita motoni. Alafu msisahau siku moja ya kule motoni ni miaka mingapi ya duniani? Na elfu elfu ambayo hakuna mtu ataiishi, au tukiomba dua tutaipata. Kwa sababu katika masharti ya kupokelewa dua, an la tasal, katika masharti ya kuomba dua usimuombe Mwenyezi Mungu kisichowezekana kwenye akili yako. Yaani kitu cha akili yako kwamba hiki hakiwezekani, usiombe Mungu, Mungu, Mungu nigeuze na mimi niwe Mwarabu. Usiombe, ingawa kwa Mwenyezi Mungu kila kitu kinawezekana, lakini kwenye akili yako kwamba usiombe hicho. Kwa hiyo usiombe Mungu na mimi nijalie niishi miaka, haikubali. Mtume ashakwambia umri wa umati wake ni kati ya miaka mingapi? 60 na 70. Ni midogo imebaki mbele, tuondoke. Tutake tusitake, tutakwenda. Kullu nafsin dhaikatul maut. Kwa hiyo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akaonesha hivi. Wa fi sahihain min hadithi an-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema inna ahwana ahli an-nari adhaban man lahu na'lan wa shirakan min narin yaghli minhuma dimakhuhu kama yaghli al-mirjal ma yara anna ahadan ashadda minhu adhaban wa innahum la ahwanuhum adhaban. Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu anasema alimsikia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, hakika miongoni mwa watu watakaokuwa na adhabu ndogo nyepesi ndani ya moto wa Jahannam ni wale ambao watakaokuwa ni yule ambaye atakayekuwa amevaa viato vya moto na akisimamia kunako makaa ya moto yatakayopelekea ubongo wake kuweza kuchemka. Na kwenye hadithi hii na zingine ziko nyingi zinaonyesha kwamba sio tu Abu Talib mwenyewe itakuwa amepata hiyo takhfifu, lakini yeye ndio anachukuliwa kwamba atakuwa adhabu aliyoipata ni kama ndogo ukilinganisha na adhabu ya makafiri wengine, kwa sababu ziko hadithi zinaonyesha kwamba kuna wale ambao watasimamia kwenye moto ambao yatakuwa ni makaa, yale makaa yatakuwa yanafika kwenye kaab, yatakuwa yanafika kwenye macho ya miguu. Huyu tuko tunazungumzia itakuwa ni amesimamia. Kwa hiyo kuna hadithi zinaonyesha kuna wale ambao watakuwa motoni, lakini moto ambao umeusimamia unafika kwenye macho ya miguu. Na kuna hadithi zinaonyesha kwamba kuna wengine watakuwa motoni, moto ambao umesimamia unafika mpaka kwenye nini, viuno vyao wapo. Na kuna wale ambao vitakuwa inafika mpaka kwenye mabega, na kuna wale ambao itakuwa maana yake ni kama sijui niseme ni michopo, sijui niseme ni maana yake umewafunika. Na ndivyo watakavyokuwa wanazidiana nini adhabu. Mwenyezi Mungu atulinde na moto wa Jahannam. Fadallat alayat wal ahadithu sabiqa ala tafawut al-kuffar fi adhabihim fi an-nar wa in kanu mushtarikina fi al-khulud fiha. Kama tulivyozungumza ni kwamba aya tulizozisoma na hadithi tulizozisoma zote zinakuja kuonesha ya kwamba makafiri ndani ya moto wa Jahannam hata kama wataishi milele, lakini adhabu yao itakuwa ni tofauti. Naam, wa alaihi inaqada ijma'ul ulama, na kwenye hayo maulama wetu wa Ahlusunnah wal Jamaa wa zamani na wapya wote wanakubaliana swala hiyo.
Wabihi sarakha almuhaqiquna min ahli alilm, na ahlu tahqiq katika watu wa ilmu na wao pia wanakubali swala hilo. Waqad nakala alqadhi Iyad alijma'u ala anna alkufara la tanfa'uhum a'maluhum wala yuthabuna 'alayha bina'imi. Alqadhi Iyad amezungumza akisema kwamba hakika makafiri watakapokufa na ukafiri wao, la tanfa'uhum a'maluhum, matendo yao yale mema waliokuwa wameyatenda duniani, maadamu tu wamekufa ni makafiri, hawatonufaika nayo siku ya Kiyama. Wala yuthabuna alaiha binaimi, wala siku ya Kiyama hawatoyapatia malipo ya wema siku ya Kiyama. Wala bitakhfifi aladhab, wala yale matendo yao mema waliyotenda duniani hayatokuja kuwa sababu ya wao kupunguziwa japo adhabu kidogo. Naam, lakinnahum biidafati ba'dhihim lilkufri, isipokuwa baadhi yao miongoni mwa makafiri itawapelekea wazidishiwe adhabu kutokana na kabairul maasi, kutokana na madhambi makubwa makubwa walioyatekeleza duniani, wa amalu shar, na matendo mabaya walioyafanya, wa adha almu'minin, na hasa wale ambao watakaokuwa duniani baki tu walikuwa ni makafiri, lakini waliwaudhi sana Waislamu kunako imani yao na kunako dini yao, wakati lil anbiya, na wengine wabaki tu walikuwa ni makafiri, walikuwa ni wapingaji, wakawapinga mitume, hawakutosheka na kuwapinga, bali kuna wale walivuka mipaka wakaua hata baadhi ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, wasalihin, na wale ambao walikuwa ni makafiri pia wakaua waja wema. Hao Sheikh anasema yazdaduna adhaban, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atawazidishia adhabu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote, atupe mwisho uliokuwa mwema, na atujalie sote asitufishe isipokuwa ameturidhia, na atujalie sote atufishe ili hali tuko Waislamu. Kama utavijua, ndio maana tunavisema. Akiingia mtu hajavipokea, ndio hiyo hofu itakuwa. Jua anafanya kitu hajui, lakini mwenyewe ameshapokea kwenye darasa, anajua kwamba lazima imamu awe, kwa hiyo atakuwa makini sana, atakuwa makini sana. Na min babil faida, nadhani tushalizungumzia, unapokuja msikitini pamejaa safa na kule nje au kuacha mtu anatawadha, na unaokopa wewe kuanza safa nyingine peke yako, kwa sababu Mtume anasema la salata lilmunfarid fil jamaa, hana sala ya jamaa yule atakayesali jamaa ili hali anasali peke yake, hauna sala. Sasa umekuja nje ukuacha mtu anatawadha, wala unachungulia huoni mtu, na safa zote zimejaa, unahofia nikija hapa labda sala ikaisha niko peke yangu, sina jamaa, utafanya nini? Sheria inasema unapasua, unakuja kusali kulia kwa imamu kama si mmesali wawili. Na ndio maana misikiti mingi utakuta hapa mihirabuni panakuwaga wanapatengeneza kidogo, panakuwa ni papana, tofauti ile ya zamani walikuwa wanaacha tu kama kafasi ka imamu. Nadhani nakumbuka zamani, tofauti na hivi. Yote ni kwa sababu ya kulinda hayo. Wallahu a'lam. Naam,
Naam Sheikh, swali langu la mwisho.
umerudia tena wewe.
Kuna siku hizi tuna masimu na katika masimu zetu tunaweka mawaidha, tunaweka Qur'ani, misaafu.
Naam, naam,
Inatokea dharura unakuja kushika udhu, unaenda nayo chooni. Je, ipi hukumu katika hilo?
naam, swali zuri sana. Ndani ya simu mna Qur'ani, mna mawaidha, mna hadithi na mna hela, maana kuna limikashi simu. Kijana sema tunaenda nazo choo. Vipi hukumu? Chukulia kama simu ndio kichwa. Ndani ya kichwa Qur'ani tumehifadhi, alhamdulillah, kadiri Mungu ametuwezesha. Mna hadithi, chooni hatuendi. Mbona hujauliza hilo? Hakuna tatizo hata moja. Tulichokatazwa ni kuchukua nini? Qur'ani, mushaf, juzu ndio ingie nalo chooni. Lakini iko msimu ni kama vile iko kichwani. Hii ni simu Sheikh, wala usina hofu hata moja. Na kwa kuheshimisha hiyo ndio itabidi uzime au utoke kwa kuheshimisha hiyo, maana sio nafasi yake. Naam. Nani mwingine?
Namshe
Kama ni adhara chooni la yajuzu. Naam.
leo tuko tunaikaa kijiweni.
Naam, unaleta historia sasa. Wewe uliza tu swali bwana, na wengine waulize. Hiyo vijiwe amekataza Mtume. Mtume Muhammad sallam amekataza vijiwe isipokuwa kama mtatekeleza mambo matano. Kinyume cha hivyo, mwanaume kukaa kijiweni Kiwe cha teve, hakuna ya ruje, kiwe cha kahawa, kiwe cha nini ingine vile alqasus. Sheikh, alqasus ni Kiarabu au ni maana hicho ni awal mara mimi nikisikia Burundi alqasus, nashindwa kuelewa ni Kipakistani ni Kiarabu, maana sijui maana yake. Na vingine, haijuzu kukaa kijiweni isipokuwa kama mtatekeleza mambo matano. Amesema Mtume wetu Muhammad, iyakum waljulusa bituruqat. Mtume anawaambia maswahaba zama hizo, na kutahadharisheni na kuonyeni, acheni tabia kukaa kwenye mabarabara, kwenye pande za mabarabara, acheni. Wakamjibia wakasema, ya Rasulullah, ma lana buddun inma hiya majalisuna natahaddath fiha. Mtume, hakuna la ajabu tunafanya pale, pale ni sehemu zetu tunapiga story tu, na ndio kawaida watoto kijiweni, sisi tunapiga story, hatumteti mtu. Mtume akamwambia, fa idha abaitu, kama hamtoacha kukaa vijiweni. Akamwambia, fa idha ataitum tariq, basi kama hamtoacha mkaja kukaa pale kwenye vijiwe pembezoni ya barabara, fa'atu tariq haqqahu, ipeni barabara haki zake. Maswahaba wakashtuka, ya Rasulullah, wama haqu tariq, barabara ina haki? Mtume akasema ndio ina haki, mkiweza kuzitekeleza kakaeni. La kwanza akasema Mtume, haki ya kwanza ghadhul basar, na hii inawashinda wanamume wengi. Mkikaa vijiweni, chungeni macho yenu yakae fasi moja, sio kila kinachopita mtizame. Maana mna tabia leo watu wamefika mpaka kutizama gari za watu, na hii ni Japani hii au ni yale ilikuwa kama warulaji, jamaa ametoa ingine mpya hii au vipi? La yajuzu. Hizi ni tajassus, mtaleta fitna, na wakati mwingine mnaona mpaka vya haramu. Kwa hiyo mtu ghadhul basar, macho yateremke chini, pigeni stori zenu, kikipita teremka. Na hata wengine kikushtua mzee, mzee, tulikatazwa. La pili, wakaful adha, na kabla ya kukaa muhakikishe pale barabarani, si watu wanapita, kila kinachoweza kuudhi binadamu mkitoe. Kuna kikaya ondoa, kuna msumari ondoa, kuna jiwe toa, kuna haja kubwa funika au toa, tia athari. Kwa nini? Kwa sababu kimaumbile akipita binadamu akakanyaga kile kinyesi, dhana ya kwanza inakuja kwamba nyinyi mmemtegea. Utaona anawatizama, italeta roho mbaya. Na akijikua kama ni jiwe, sawa, watu hao wamenitegea, mtaleta roho mbaya, toa yale. La tatu akasema Mtume, waraddu salam. Hakusema ifshau salam, alisema na mtakapokuwa mmekaa chungeni sana salamu ikitolewa na mpita njia muijibu. Maana kuna wengine wanakaa maubishi mpaka na salamu ikitoka hawasikii. Wakati mwingine mtu anatoa mara mbili, jamani, sina kutoleeni salamu. Na wengine wajuaje, na wewe unatupatisha dhambi, si upite tu. Kwa sababu kawaida kutoa salamu ni sunna, lakini ijabatu salam ni wajib, ni obligatoire. Kwa hiyo Mtume akamalizia ya nne na ya tano akasema wal amru bil ma'ruf, ndio ya nne na ya tano, wa nahyu anil munkar. Na mazungumzo yenu yote mtazungumza pale yatembelee hivyo, kuamrishana mema na kukatazana maovu. Mkiweza hivyo vitu vitano kakaeni, mkiweza hivyo vitano ruhusa. Lakini mkijua kwamba tukikaa pale tunateta, maana sio tena kuamrishana mema, msende. Tukikaa pale wakati mwingine tunatibuana mpaka wengine wanatoka na hasira, msendi. Tukikaa pale kila kinachopita tumekaa kama drapo, usendi. Sawa jamani? Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu akatuhusia akasema, salamatu rajuli min alfitna ay yalzama baitahu. Mtu yoyote anayetaka asalimike na fitna ya barabarani, muda mrefu uwe kwako, umemaliza ibada, umemaliza kazi, kakae na mama watoto. Sawa jamani, kuna watu wamejaliwa, mna manyumba, mna nini, kakae nyumbani, watoto wanakuhitaji. Kuna watu wanatumikia humu, hata Dimash hawashindi home. Huu ni msiba. Yaani mtu umekaa hauna siku hata moja kushinda nyumbani, watoto wanakuona siku umeumwa, ndio sema alhamdulillah mzee leo, yaani wanasema alhamdulillah kwenye ugonjwa wako. La juzu. Naam.
Naam Sheikh. Walikuwa wananiambia kuhusu huyo jamaa yao amebebesha mimba.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Naam.
Baada ya kubebesha mimba, Wakauana ule dada.
Na yuko na mimba.
Alikuwa shazaa. Wakauana. Baada ya kuoana, wakasema huyu mtoto tutamwalalisha aje? Wakasema waende wapigwe fimbo 70 za zina.
Ili mtoto awe halali.
Hiyo.
Hiyo dini iliteremkia wali kwao. Na kawaida mzinifu hao isipokuwa mzinifu mwenzake. Na ndio maana hakuna ajabu wanapokuwa wametenda huyo uchafu, kwa maana wote ni wazinifu. Kwa hiyo na hiyo ni uthibitisho wa aya Mwenyezi Mungu alisema hivyo, mzinifu hao isipokuwa mzinifu mwenzake. Na huyo mtoto akizaliwa mwa hiyo njia tayari mtoto nje ya ndoa, hata wapigwe fimbo, hata wafanyaje, hawezi kuwa mtoto nje ya ndoa na hana haki ya kuwarisi watakapokufa. Wa mwisho uliza,
Wawili wamedaiana, wote ni Waislamu, wamedaiana.
wamefanyaje? Naam,
Mmoja akachukua deni kwa mwenzake, muda alikuwa amempa umezidi ukazidi, mpaka ule mwenzie akahamaki, akatamka, na hizo hela zangu utazinipiaga mbele ya Mungu.
naam, naam, naam. Juu umeshindwa kunilipa.
Na yule akadai kuwa mimi nilikuwa sijazipata.
Naam,
Mmoja yule alikuwa na deni akasafiri, alipo kutoka safari akawa amezipata zile hela, akaja akakutana yule mwenye alikuwa na mdai kafa, katafuta ndugu zake kawakosa, afanye nini?
naam, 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 naam. Asante sana, jibu liko lepesi sana. Si anakubali kama anadaiwa na kiwango si anakijua na ndugu zake si hawapo, azitoe sadaka kwa niaba ya marehemu ili thawabu zimwendee yule, na ndio zitamfaa zaidi kuliko angekuwa duniani, kwa sababu anapokuwa makaburini kule anahitaji sana thawabu.
Ndio, ndio.
Asisemi ndio bahati yangu, hapana, azitoe sadaka kwa niaba ya yule marehemu ili yule apate. Peti maliza. Soksi ya kuzidi jicho. Unauliza inajuzu au haijuzu? Inajuzu. Tatizo liko wapi? Au unataka uwakilee wa chini ya macho? Inajuzu. Soksi ya kuzidi jicho inajuzu. Na ukivaa soksi uko na udhu inajuzu wakati unatawaza uweze kupakusa juu, lakini kwa sharti kama mbili au tatu. Sharti ya kwanza ni kwamba huo ulivaa ile soksi uko na udhu wa maji, hapana kutayamum. Sharti ya pili, ile soksi isiwi ni ya wizi. Ikiwa ni soksi uliiba, haijuzu kupakusa juu. Sharti ya tatu, ile soksi iwe imeziba sehemu yote ya kikanyagio, yaani isiwi labda kuna katundu. Maana kuna mtu anavaa soksi unaona kakidole kanatoa shahada, au wakati mwingine kwenye kizaka huku ilitoboka. Ikionekana tu ngozi hata kadogo, sheria inasema lazima uivue utawadhi, yaani maji ya ukoshe mguu. Imeeleweka eh? Sharti ya nne, iwe inajuzu kupakusa sawa na muda uliopangwa na dini. Dini imepanga ya kwamba msafiri, mtu akiwa msafari alafu akatawadha akavaa socks, inajuzu kupakusa juu ya kikanyagio hapo juu ya socks siku tatu mchana na usiku. Kwa msafiri inajuzu, kwa sababu imemrahisishia. Ama mtu mwenyewe yuko present ni siku moja, masaa 24. Sio kama nimeeleweka hapo. Naam. Ama msafiri siku tatu inajuzu, hautatoa isipokuwa kwa udhu mkubwa, janaba au umejiotea, kwa sababu unahitaji ukoge, hapo ndo utavua na ile socks. Zaidi ya hapo haijuzu. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma ad-din. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina batilan batilan warzuqna ijtinab. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatimah. Ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik. Ya musarrif al-qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Wa nas'aluka Allahumma darajat al-ula min al-jannah wa na'udhu bika min an-nar برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.